Simulizi inaitwa Hazikwi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani uisikiapo sauti hii, ujue kabisa unaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Sehemu ya kwanza tuliishia wakati ule ambao kijana huyu alikuwa tayari amekwenda kumsindikiza rafiki yake ambaye aliyekuja katika wakati ule ambao ulikuwa ni wakati taabani sana katika maisha. Hivyo basi kulikuwa hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kumsaidia mtoto mwenzake. Kisha baada ya msaada huo, alianza safari ya kumsindikiza nyumbani kwao. Mdogo mdogo waliendelea na safari, huku maisha yakiwasukuma mbele na stori za hapa na pale zikiendelea kupigwa. Walipofika mbele kidogo, walisimama, na kisha baada ya kusimama, binti huyu mdogo alianza kwa kumwambia rafiki yake,
Zuzu, umeona ile pale nyumba nyeupe?
Nimeiona, nimeiona.
Hapo ndo nyumbani kwetu.
Ah, ndo nyumbani kwenu.
Ndo nyumbani kwetu.
Haya, sasa kwa kuwa wewe umeshafika nyumbani kwenu, na mimi basi niishie tu hapa. Mi niishie tu hapa kwa sababu wewe umeshafika nyumbani kwenu.
Ah, hapana Zuzu, twende mpaka nyumbani.
Hapana, leo siende nyumbani kwenu, niishie tu hapa hapa, nirudi nyumbani. Sasa niende nyumbani kwenu nikafanye nini?
Zuzu, twende ukanywe hata chai.
Hapana, siku nyingine labda ndo nitakunywa chai, lakini sio leo. Basi Zuzu aliweza kuagana na Shania. Kisha Shania mdogo mdogo aliendelea na safari ya kuelekea nyumbani kwao. Naye Zuzu mdogo mdogo aliendelea na safari ya kurudi nyumbani kwao. Hatimaye Zuzu ameshafika nyumbani kwao, na maisha ya nyumbani kwao sijui yanaishije. Lakini kabla hatujajua maisha ambayo anayoishi Zuzu, kwanza twende huku ambako aliko huku Shania. Shania tayari amekwisha kufika nyumbani. Shania anapokelewa na mama yake. Kiukweli Shania ni mtoto pendwa sana katika familia ya baba na mama yake. Anapendwa sana kwa sababu Shania ndiye mtoto wa pekee wa baba na mama. Hivyo wazazi wanamtazama mtoto huyu kama mboni za macho. Wanampenda sana. Wakati huu baba yuko kazini.
Ila mama yeye yuko jikoni akiwa katika maandalizi ya kupika chakula cha mchana. Mtoto huyu alimpokea mama yake, kisha mama alimwambia mtoto wake,
Mwanangu, mwanangu umerudi. Za shule mwanangu. Salama mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Ehe, niambie shuleni mmesoma nini mwanangu? Shuleni tumesoma kuandika na kuhesabu.
Haya mwanangu, leo utanihesabia vile vile ulivyofundishwa shuleni, sawa mwanangu?
Sawa mama. Aya, ngoja nikuimbie sasa mama yangu. Nikusomee eti nikuimbie, nikusomee jinsi ambavyo tulivyofundishwa shuleni.
Aya mwanangu, fanya hivyo basi.
Aya mama, tumefundishwa kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu tukafundishwa kusema hivi A, E, I, O, U.
Aisee, binti yangu una akili wewe. Endo kwanza uko chekechea una akili hivyo mwanangu. Inakuwaje ukifika darasa la kwanza sasa? Si ndio utakuwa noma wewe?
Mama, nitakuwa mnoma mimi nikianza darasa la kwanza. Alafu mama, leo mama yangu kidogo nife leo. Nilikuwa nakufa leo mama.
Mwanangu, ulikuwa unakufa tena? Nini kilikuwa kinakuua mwanangu? Mama,
yaani limvua lilinyesha kubwa mama. Limvua likaninyeshea njiani. Baada ya kuwa limvua linanyeshea njiani mama, mimi nikawa naenda na mvua. Baadaye mvua ikaanza kunyesha ya mawe. Mimi nikakosa nguvu, nikaanguka chini mama. Sema tu kuna mtu alikuja kunisaidia.
Mwanangu wewe, nishakwambiaje mwanangu kuwa unatembea kwenye mvua? Eh? Ni mara ngapi nimekuambia kwamba ukiona mvua inanyesha mwanangu, unaenda kujibanzi sehemu mpaka mvua iishe mwanangu?
Mama nisamee, mimi nilisahau.
Aya, aliyokusaidia ni nani?
Ni mkaka mmoja hivi, lakini sio mkubwa sana. Yeye kanizidi kidogo tu, ndo akanisaidia, akanibeba, akanipeleka nyumbani kwao. Akaniambia, akanisindikiza, nikaja mpaka hapo, akarudi nyumbani.
Ulimwambia asante?
Ndio mama, nilimwambia asante.
Aya binti yangu, sasa chukua hapa shilingi 10,000. Kesho utaenda ukampa kama asante, sawa? Kesho ukienda utampa, utamwambia asante kunisaidia, sawa?
Aya mama, asante.
Aya binti yangu, nenda ukabadilishe nguo za shule uje unywe chai. Nimekupikia maandazi.
Mama, napendaga maandazi. Ngoja niende nikabadilishe nguo.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Hazikwi. Sasa wakati huu ninakutoa huku, ninakupeleka kule ambako aliko kijana huyu Zuzu. Zuzu pale nyumbani anaishi na bibi yake. Hana ndugu mwingine zaidi ya bibi yake. Bibi yake ni mgonjwa sana. Bibi yake na Zuzu yu kitandani hoi bin taban. Yuko anaugulia maumivu ya homa kali ambayo imemsibu na kumsumbua takribani miezi mitatu. Kwa miezi mitatu mfululizo bibi huyu yuko kitandani na anatumia dawa aina moja tu, Nayo dawa anayotumia ni Panado tu. Anatumia Panado kwa sababu alikuwa ana pesa ya kununulia dawa au kuwa na pesa ya kwenda hospitalini kwa ajili ya kuweza kuangaliwa afya yake. Na hata Zuzu naye ndo hivyo tena, hana pesa kwa sababu kwanza ni mdogo, lakini pia Zuzu yeye ni mtoto wa mtaani tu, asomi shule na wala afanye lolote juu ya maisha yake ya sasa na hata maisha yake ya baadaye. Kiukweli tangu bibi huyu ameugua imepita takriban miezi 3, yu kitandani hoi bin taban. Lakini licha ya yote hayo kuwa hoi bin taban kwa miezi 3, lakini leo hali yake ni mbaya sana bibi huyu. Bibi huyu leo ana hali mbaya sana, yani hafadhali ya jana. Leo yuko mahututi sana bibi huyu. Zuzu anamwambia bibi yake,
Bibi, wala usijali bibi yangu, mimi nikipata hela bibi, naenda kukununulia dawa nzuri au nakupeleka hospitalini bibi.
Hata usijali mjukuu wangu, usijali babu, usihangaike kuhusu mimi bibi yako. Kwa sasa wewe hangaikia maisha yako, hangaikia maisha yako, sio mimi.
Sasa bibi, kwa nini sasa wewe unasema nisihangaikie maisha yako na wakati wewe ni bibi yangu na natakiwa na wewe niangalie afya yako?
Hapana, wewe angalia maisha yako ya baadaye, maana kwa sasa mimi yani wewe unatakiwa kuwazia maisha yako, sio maisha yangu, sawa?
Sasa bibi, kwa nini sasa mimi nisiwazie maisha yako? Kwa nini?
Kwa sababu yani mimi unavyoniona hapa, maisha yangu yameshazama, yako magharibi. Mimi maisha yangu yako magharibi, wewe bado mashariki, babu yangu.
Jamani, sasa usiongee hivyo basi bibi, usiongee hivyo.
Sikia nikwambie mjukuu wangu, kabla sijaondoka duniani, ningependa nikuambie mambo ya msingi ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Mambo utakayokuachia ndio yatakuwa zawadi yako. Nisikilize babu yangu, katika maisha yako yote utakayobaki hapa duniani, unatakiwa utafute sana pesa, yaani ufanye kazi kwa nguvu na juhudi zote upate pesa. Lakini kitu kingine, wakati unatafuta pesa usimuache Mungu wako. Na kitu kingine, unatakiwa umuombe Mungu akupe mwanamke wa kukupenda na kukujali. Maana ukiwa na mwanamke wa kukupenda na kukujali, maisha yako yatakuwa mazuri sana.
Sawa bibi, nimekuelewa. Sasa nitawezaje kujua kama mwanamke mzuri nitamjuaje?
Mwanamke mzuri utamjua kwanza, atakuwa anakujali, anakuhurumia na anakuwa anakuangalia wewe na anakuwa anakuangalia sana katika maisha yako. Huyo ndio mwanamke mzuri ambaye atakayekuwa tayari kujitoa sadaka maisha yake kwa ajili ya maisha yako na maisha yake.
Baada ya hayo maneno, bibi huyu aliweza kupoteza maisha papo hapo. Bibi alipoteza maisha papo hapo mbele ya mikono ya kijana mdogo sana aliye na umri wa miaka 8 tangu amezaliwa. Kiukweli kijana huyu tangu amezaliwa hakuwahi kuishuhudia maiti, na tena leo anaishuhudia maiti akiwa katika umri mdogo sana. Hiyo yote ni kutokana na kwamba wazazi wake hawajulikani walipo. Baada tu ya wazazi wake kuweza kumzaa, basi waliweza kumwacha kwa bibi yake. Hatimaye bibi huyu aliweza kumlea mtoto huyu tangu akiwa bado mdogo mpaka leo kijana huyu amefikisha umri wa miaka 7. Hatimaye sasa bibi huyu anapoteza maisha. Bibi huyu ndiye aliyekuwa jicho na mboni za jicho za huyu kijana. Hakuna mtu mwingine tena wa kumtazama kijana huyu kama msaada wa maisha ya baadaye.
Bibi, bibi yangu umekufa. Bibi, majirani, majirani, bibi yangu amekufa. Majirani, majirani, bibi yangu amekufa. Majirani, bibi yangu amekufa. Ah.
Hatimaye leo ni siku nyingine tena iliyo nzuri. Shania anaandaliwa na mama yake kwa ajili ya kupelekwa shuleni. Shania leo ameambiwa na mama yake kwamba aende shuleni kwa kutumia usafiri, kisha baada ya kuwa ametoka shuleni achukue tena usafiri. Hapaswi tena kuwa anatembea kwa miguu kutokana na nyakati hizi za masika.
Sasa binti yangu, leo unaenda na pikipiki sawa? Na hii hapa shilingi 2000, 1000 utakula, alafu 1000 nyingine ukitoka shule ukiona tu mvua inanyesha upande boda, lakini ukiona mvua inyeshi unaweza ukatembea, hiyo 1000 yako ukaiweka akiba yako, sawa? Sawa mama. Sasa mimi nilikuwa nataka niende kwanza nikampe ile 10,000 yule aliyenisaidia, uliniambia nikampe 10,000 ya asante.
Ukitoka shule saizi panda boda uwahi shule, sawa?
Sawa.
Shania alipanda ndani ya usafiri wa bodaboda, kisha safari ilianza mdogo mdogo kuelekea shuleni. Zuzu yu nyumbani hoi bin taban. Siku ya leo ndiyo siku ya maziko. Wakati huu majira haya ya saa 8 kuelekea saa 9, wachungaji pamoja na viongozi wengine wa dini tayari wako nyumbani na sala ya marehemu inaendelea. Majonzi iliyoje leo, huzuni iliyoje kwa kijana huyu. Analia sana, analia sana leo, hana msaada wowote katika maisha yake. Kama jinsi ilivyo, majira haya ndiyo majira ambayo watu wengi sana huwa wanatoka katika mishemishe zao, na wengine ndo bize zinazidi kuzama. Lakini mtaani leo, mtaa umejaa watu. Watu hawakuenda makazini kutokana na kwamba bibi huyu alikuwa ni mtu wa watu.
Waliona ni bora washirikiane na familia kuweza kumsitiri kwa pamoja bibi huyu. Hatimaye sasa Shania naye anafika nyumbani baada ya kuwa ametoka shuleni.
Mama, mimi nimepanda bodaboda, niliona mawingu nikapanda boda alafu nikaja hapa. Nimefika hapa eti naona mawingu hata ya mvua, mawingu yameondoka ya mvua. Mimi naenda kwanza kumpelekea ile hela yule alionisaidia, uliniambia nimpe.
Sasa mwanangu, ingia ndani, ubadilishe nguo, unywe chai ndo uende.
Amna mama, mi niende kwanza alafu nikisharudi ndo nikae nipumzike.
Mwanangu, haya, kwa kuwa mimi nilikwambia uende ukatoe mkono wa asante, basi nenda binti yangu, lakini uangalie huko urudi nyuma, sio mbali.
Sio mbali, ni pale tu.
Shania aliendelea na safari mbio, alitimua mbio kwa kutumia miguu yake. Hatimaye anafika katika ile nyumba. Anashangaa kuona watu wengi sana, na kando yake anashangaa kuona jeneza. Shania anajiuliza,
Hapo mbona kama kuna msiba? Alafu sasa huyu Zuzu mbona simuoni? Yuko wapi Zuzu? Kuna msiba hapo. Ngoja niende tu nyumbani. Taenda kuja hata kesho.
Shania aligeuka nyuma ili kuanza kupiga hatua kurudi nyumbani, lakini ile anapiga hatua ya kwanza aliisikia sauti kali sana ikilia kwa majonzi.
Bibi, bibi yangu umekufa leo, bibi yangu mimi nakuaga leo. Tabaki na nani bibi yangu? Leo mimi nakuaga bibi.
Shania alivyogeuka, shabash, alishangaa kumuona. Kiukweli macho yake alishangaa kumuona yule mtu aliyemsaidia ndiye analia kwa uchungu na maumivu makali sana. Analia, anagaragara chini, hoi hoi. Shania alisogea mpaka pale. Watu walishangaa kukaona kabinti kadogo kanasogea katikati pale, wakati ambao kijana huyu alikuwa anauaga mwili wa bibi yake. Kisha Shania alipomfikia kijana huyu Zuzu, Shania alisema,
Jamani, Zuzu umefiwa. Umefiwa Zuzu. Zuzu umefiwa jamani, pole. Pole Zuzu.
Katoto haka kaliweza kumkumbatia kwa kumbembeleza kwa dhati kabisa.
Pole, pole Zuzu. Pole, umefiwa na bibi yako. Pole.
Zuzu anautazama mwili wa bibi yake. Bibi yake amelala, hawezi tena kuinuka, hawezi tena kuongea. Bibi yake amelala, hawezi tena kuongea.
Bibi, bibi yangu bibi. Leo hii bibi, bibi naumia bibi. Naumia bibi. Naumia.
Zuzu mawazo mengi akilini mwake. Shania naye analia, anambembeleza rafiki yake.
Pole, pole jamani.
Wakati anambembeleza, Shania alikuwa amemkumbatia huyu rafiki kwa kumfariji. Sijui ni nini kitaendelea katika simulizi hii, lakini tunaishia hapa. Kesho tutaendelea.